Naam, tukiingia michezoni ni kwamba makala ya mwaka huu ya mbio za London Marathon yamevutia wanariadha tajika kutoka kote duniani. Orodha ya washiriki ilitangazwa na Kenya itapokea upinzani mkali kutoka kwa mahasimu wao wa jadi Uhabeshi. Tony Kwalanda anatueleza ni kwa nini mbio hizi zitakuwa kama mfano wa Olimpiki ndogo.
Wanariadha nyota kwenye mbio za London Marathon upande wa wanawake watakimbia peke yao katika makala ya mwaka huu. Watajaribu kuvunja rekodi ya miaka 7 sasa iliyowekwa na Mary Keitany mwaka 2017. Brigid Kosgei anapenda kukimbia hapa na aliandikisha rekodi mwaka 2019 na kuendelea kushamiri miaka 2020 na 2021. Tigist Assefa wa Ethiopia alivunja rekodi ya Kosgei katika mbio za Berlin Marathon mwaka jana. Kosgei atasaidiwa na Ruth Chepngetich mwenye muda wa masaa 2 dakika 14 na sekundi 18. Bingwa wa Olimpiki Peres Jepchirchir pia atashiriki na muda wake wa masaa 2 dakika 17 na sekundi 16. Bingwa wa zamani kwenye mbio za kilomita 21 Joyciline Jepkosgei pia anajiandaa kwa mbio hizi. Kwa upande wa wanaume, mshindi wa medali ya fedha mwaka jana Geoffrey Kamworor anapigiwa upato kung'ara. Kamworor atasaidiwa na Mkenya mwenzake Alexander Mutiso Munyao aliyemaliza wa pili katika mbio za marathon za Valencia mwaka jana. Daniel Mateiko pia amejisajili na anatambulika kwa kuandikisha historia kwenye mbio za kilomita 21. Mwanariadha mkongwe wa Ethiopia Kenenisa Bekele amerejea kutafuta hela za uzeeni. Bekele anarejea na atakuwa na kikosi chake cha wanariadha Uhabeshi. Tamirat Tola ambaye ni bingwa wa mbio za marathon za New York na pia ni mshindi wa medali ya shaba ya mwaka 2022 katika mbio hizi. Mashindano haya yanasemekana kuwa Olimpiki ndogo na yatafanyika tarehe 21 mwezi Aprili mwaka huu. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.